Kwenye huu ulimwengu unaweza ukawa shababi na ukafahamika kila kona ya dunia, lakini unaweza usiingie ndani kwa huyu mzee. Moto wake si wa nchi hii na ni kichekesho ukifahamu baadhi ya mambo yanayomhusu yeye. Yupo kwenye kundi la wale madikteta ambao wametawala kana kwamba hakuna hata mtu mmoja kati yetu hivi sasa anaweza kufikia chati zao. Mtu kama Yakubu Gowon ambaye aliongoza Nigeria mwaka 1966 hadi 1975 huku akiacha historia mbaya ya kuua watu takribani milioni moja na pointi. Alafu kuna huyu mwingine aliitwa Mao Zedong wa kutokea huko nchini China ambaye yeye aliuanza mwendo katika safari ya uongozi mwaka 1943 na kuumaliza mwaka 1976, na historia yake ya mauaji ni takribani roho za watu milioni 78 hazikuweza kutoboa mbele yake, na hii inamfanya Mao Zedong kuwa ni dikteta mwenye idadi kubwa ya watu kuwaua tangu enzi za uongozi wake. Madikteta wengine kama Adolf Hitler pamoja na Leopold wa pili wa Belgium, hao tunaweza tukaachana nao na wengine wengi ambao wamebakia huko nyuma. Lakini ukiachana na hao wote, kuna mkulungwa huyu hapa ambaye historia yake imefanya nikamate kalamu yangu ya urithi na kuanza kucharaza mwandiko kama vile nimegombana na mwalimu wangu wa awali. Natania. Mzee huyu mwenye umri wa miaka 78, ikionyesha dhahiri kwamba alizaliwa mwaka 1946. Yeye ni kile kizazi cha ule mwezi maarufu kwa kuwa na birthday nyingi, ukiachana na ule mwezi wa Agasti. Yeye alizaliwa tarehe 15 mwezi Julai mwaka huu 1946 huko Bandar Seri Begawan. Inaonyesha dhahiri kwamba huyu mzee ni fogo, yani nikimaanisha mambo safi kabisa. Jina lake ni refu kidogo, anaitwa Hassanal Bolkiah Mu'izzaddin Waddaulah. Huyu ni sultani wa nchi ya Brunei yenye idadi ya watu takribani 462,721. Alikuwa rasmi sultani tangu mwaka 1967 akiwa ni kijana mdogo mwenye umri wa miaka 21 tu. Swali ni kwamba hapa kwetu Tanzania kijana mwenye umri wa miaka 21 atakuwa anafanya nini mpaka sasa? Usinijibu, jibu unalo wewe mwenyewe kichwani kwako. Aliyemkabidhi madaraka hayo si mwingine bali ni baba yake mzazi aliyefahamika kwa jina la Omari Ali Saifuddien. Hassanal ni mmoja kati ya madikteta waliobaki hapa duniani. Ana utajiri wa takribani USD 30 bilioni, ikiwa ni sawasawa na trilioni 79 na bilioni 800 za Kitanzania. Anamiliki shamba la mifugo huko Australia ambalo lina ukubwa zaidi ya nchi yake. Najua utastaajabu, lakini ukweli ndio huo, kwa sababu Brunei ina ukubwa wa kilomita za mraba takribani 5765 huku shamba lake likiwa na ukubwa wa kilomita za mraba 5959. Huyu mzee bwana, yeye ni mchoyo haswa, yani ile yenyewe kabisa. Na ukistaajabu ya Musa basi utayaona ya Hassanal, kwa sababu hapo nchini kwake yeye ndo mkuu wa majeshi, yeye ndiyo mkuu wa nchi, nikimaanisha sultani. Lakini mwaka 1984 ambapo walipata uhuru kutoka kwa Waingereza, yeye alikuwa ni waziri mkuu mpaka mwaka 2022. Vile vile hapo nchini kwake yeye ndio waziri wa elimu, yeye ndiye waziri wa ulinzi, yeye ndiyo waziri wa fedha, na vile vile yeye ndiye mkuu wa polisi na ndiye kiongozi mkuu wa dini ya Kiislamu nchini kwake. Yani mwamba akaamua apingane kabisa na ule msemo wa wahenga unaosema kidole kimoja hakivunji chawa. Hassanal alikuwa na ndoa tatu na kati ya hizo mbili zilishavunjika, huku mkewe wa pili yeye alifariki mwaka 2020 Oktoba 24. Hassanal akaamua atuthibitishie ule msemo unaosema binamu ni kinyama cha hamu, kwani mke wake wa kwanza alikuwa ni binamu yake Pengiran Anak Saleh ambaye alimuoa mwaka 1965 ikiwa ni Julai ya 29. Mke wake wa pili ambaye ni marehemu yeye alimuoa mwaka 1981 na penzi lao lilikuja kuonjwa mauti mwaka 2003. Hakubaki nyuma, kwani alipopata mke wa tatu yeye alifahamika kwa jina la Azrinaz Hakim ambaye alimuoa mwaka 2005 na kuachana naye Juni 16 ya mwaka 2010. Na kwa sasa mwanaye wa kwanza Prince Ali Muhtadee Billah ndiye Crown Prince wa Brunei, na takwimu zinaonyesha ya kwamba mpaka ilipofika mwaka 2012 Hassanal alikuwa na watoto watano wa kiume huku wa kike wakiwa ni watoto saba, na hao watoto wote amewapata kutoka kwa wake zake wote watatu. Lakini mpaka mwaka huu 2024 Hassanal Bolkiah Mu'izzaddin Waddaulah ana jumla ya wajukuu 19. Vilevile kama ulikufahamu, ni kukalkulatia kwamba hivi kwa ujumla Hassanal amekaa madarakani kwa muda wa miaka 57 na siku 49. Swali kwako mdau, Unahisi ni kiongozi gani ambaye yeye anaweza kurelate na Hassanal? Na kama yupo basi dondosha komenti yako nami nitaisoma. Na hii ni Hotbiz Stories. Cha msingi ni kwamba usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uweze kuwa mwanafamilia wa Hotbiz TV. Till the next time, bye bye.